Renew
If you are not going to renew your mind, you will lose the grace.
utapoteza grace. Ameniambia
And God has told me,
ujumbe ambaye nimeambia kanisa
it is a message to the church.
pia kanisa ya EWC,
It is a message to the EBC church, to the word of God.
sikia neno la Bwana. Kama renew your mind,
If you are not going to renew your mind,
utapoteza grace.
you will lose the grace.
Hawasikia.
This church are not listening. Let me come here.
Amerenew your mind.
If
Au kurenew ni nini muhimu?
kufanya upya.
Kufanya upya.
If you are not going to renew your mind,
Ati mtapoteza grace Bwana.
you will lose the grace that God has put in this church.
Muko na grace,
You have the grace,
lakini grace wanaitumia.
but grace is used.
Tumikisha grace
Use the grace that God has given unto you.
na Mungu atakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema Mungu ni mwema, inaenda kumkaribisha saa hizi ili awe pamoja nasi katika muda uliosalia. Tutasimama wote pamoja.
Touch my soul, touch my spirit, and make me, touch my body,
Touch my body,
oh, touch my soul, touch my spirit, and make me whole. Hallelujah, Hosanna, oh, hallelujah, Hosanna, oh, hallelujah, Hosanna, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, oh, hallelujah, Hosanna, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, Hosanna, hallelujah, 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 hallelujah. Just lift up your voice, begin to pray. And begin to pray.
Inua tu sauti yako, anza kuomba, anza kuomba, anza kumwabudu Bwana, mwabudu Bwana,
Begin to pray. Begin to worship. Worship. Express the love to Him.
mwonyeshe upendo wako kwake, mwonyeshe Mungu upendo, mwonyeshe Mungu upendo wako kwake katika jina la Yesu.
Express your love to Him. Can you express it? Begin to pray. Worship. Worship and pray for the word of God.
Mwabudu Bwana ukiomba kwa ajili ya neno la Mungu na ukiombea pia neno la Mungu katika jina la Yesu.
You can worship and pray for the word of God. Magnify Him because he deserves to be magnified.
Muinue Mungu kwa sababu anastahili kuinuliwa.
Just pray, just pray, just pray, just pray.
Omba, omba katika jina la Yesu.
Come on, pray, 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 pray for the goodness of God.
Omba, omba katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa ajili ya uzuri wake,
He is the same yesterday, today, and forever.
manake yeye ni jana, leo na hata milele.
He never changes.
Yeye habadiliki.
You can pray for him.
Unaweza kuomba zaidi yake, unaweza kumwonyesha upendo, unaweza kuomba zaidi ya hapo.
You can express your love to him. Pray, pray, pray for the goodness. We magnify your name, Jesus.
Asante Bwana, asante Yesu.
We are here, Jesus Christ, Lord, to share your words. We want you, Jesus Christ, to use us so that we can share your word.
Tunakuinua, tunakushukuru. Tuko hapa kusikia neno lako, tuko hapa kuinuliwa na wewe, tuko hapa kuguzwa na wewe.
We can impart your word. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Can you celebrate again?
Pigia Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu.
The goodness of God. Amen. Tukae chini kwa utukufu wa Bwana.
We can have our seats.
Tuna furaha kuwa hapa,
Today we are happy to be here
maana nilikuwa na wa miss a lot.
because I've missed you a lot.
Mwambie mwenzako nilikuwa na wa miss a lot.
Tell your neighbor, Pastor's missed you a lot.
Amen, amen, amen.
Amen.
Na furaha kuwa hapa kwa siku ya leo,
I'm happy to be here today.
na nina furaha kuwaona nyinyi nyote.
And also I'm happy to see you all.
Can you greet your neighbor there?
Salimia jirani yako pale.
Greet your neighbor.
Salimu jirani na umkaribishe.
Welcome him. Amen.
Amen.
With a joy.
Yaani mkaribishe kwa furaha.
The Bible says what? In the presence of God, there is what?
Biblia inasema katika uwepo wa Mungu kuna furaha.
Fullness of joy. Amen.
Amen.
Can you express that joy?
Nataka uonyeshe upendo katika jina la Yesu.
Express that joy in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Tunayo furaha kuwa hapa kwa siku ya leo,
We are happy to be here today
maana Mungu amekusudia siku ya leo tuwe hapa,
because Lord has made it for us to be here.
na ninafurahi kuwaona nyinyi nyote.
And I'm also very happy to see all of you.
Na leo ninajisikia kama tutaomba Mungu.
And today I feel like we are going to pray.
Tutaomba kabisa kwa ajili ya kanisa hii.
We are going to pray because of this church.
Nitahubiri kisha mwisho tunaomba.
I will preach and at the end we are going to pray.
Tutaomba Mungu atende kitu katika kanisa hili.
We are going to pray that Lord has to do something in this church.
Maana kuna kitu ambacho Mungu atakitenda katika kanisa hili.
Because there is something that God wants to do in this church.
Amen.
Amen.
Wangapi wanaamini kama Mungu atatenda kitu katika kanisa hili?
How many are believing that God wants to do something in the church?
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Mhubiri wetu wa kwanza alituambia kama tuwe waaminifu,
The first preacher talked about faithfulness because our God is faithful.
kwa sababu Mungu wetu ni nani? Ni mwaminifu.
Amen.
Our God is fair.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Kwa hiyo tuko tunajifunza topic yetu tunasema where are you?
Today our topic is where are you?
Na niliwaambia kama hii topic ni ndefu sana.
I told you that this topic, it is too long.
Imagine mpaka saa hii sijamaliza hii topic hata kama tulienda tunahubiri basi zote.
You can imagine until now I have not finished it.
Lakini tunashukuru Mungu maana Mungu ni mwema.
But we are trusting God because He is faithful.
Amen.
Amen.
Tuko na topic inasema where are you?
We are talking about where are you?
Na tulisema kama tuko tunasema mambo mengi ambayo Adamu alifanya nini? Alipoteza.
And we say about lots of things that Adam lost.
Na ni mingi sana, alipoteza mambo 15.
He lost almost about 15 things.
Na zile mambo zote ziko na topic yake, ziko na point yake.
And about what Adam lost, every word has its own topic.
Na zile zote bado sijazisema hapa, ziko mingi sana. Hizo zote ziko nyingi, lakini leo Mungu amenipatia neno ambalo tutazungumza hapa.
There are many. But today God has given me a word that we are going to share.
Kwa sababu niliuliza Mungu nitazungumza nini hapa kwa hii kanisa?
I was asking God, what am I going to talk to your people?
Mungu akazungumza akasema, hubiri juu ya topic inasema, point inasema neema ya Bwana, grace.
But God told me to speak about grace.
Leo tutajifunza, hatutahubiri.
So today I'm going to teach, I'm not going to preach.
Sawa?
Is it okay?
Leo tutajifunza juu ya neema, hatutahubiri.
We are going to learn about grace.
Lakini ndani ya neema kuna neno inaitwa where are you? Sawa?
Inside the grace, there is a word says, where are you?
Ni kusema katika Adamu na Eva
When we talk about Adam and Eve,
tunaona wamepoteza kitu wanaita grace, neema.
we see that they lost grace.
Adamu walikuwa na neema.
Adam and Eve, grace.
Mungu aliwapatia neema.
God gave them grace.
Neema Mungu aliwapatia, walijikuta wako ndani ya shamba la nini? La Eden.
The grace that God gave them, they found themselves in the land of Eden.
Neema Mungu alimpatia Adamu, akajikuta anapewa mwanamke wa neema.
And then Adam found himself given a wife, Eve.
Hakujua ametoka wapi.
He did not know where the wife came from, because he did not pray to God to give him wife.
Hakumuomba Mungu nipatie mwanamke, sawa? Lakini ni kwa sababu ya responsibility ya Mungu akaona si vema Adamu aishi peke yake,
But because of that responsibility of God, God saw that it is not good for Adam to stay alone.
akamjalia neema, akampatia mwanamke.
So he gave him a wife by the grace.
Sababu gani? Aliona kama Adamu anastahili mwanamke,
Because he saw that Adam deserves to have a wife.
kwa sababu Adamu alikuwa anajikuta iko na ye mwenyewe,
Because Adam was lonely.
akajikuta iko na stress za mingi sana.
And then Adam found You are lonely, you have lots of stress.
Awe mume awe mke, anakuwaka tu na stress.
Either it is a man or a woman, they have stress.
Awe Lakini akikuwa na mke mwenyewe anatoka kwa Bwana.
But when they have a wife from God,
Maana kuna mke anatoka kwa Bwana na mke mwenyewe anatoka wapi? Kwa shetani. Sawa?
because there is a wife who comes from God and the other one comes from the devil.
Mke anatoka kwa Bwana ni mke anatoka kwa Bwana ni neema ya Bwana. Ni kitu chema.
The one who comes from God, it is by the grace.
Lakini mke anatoka kwa shetani ni mtu analeta stress
But the one who comes from the devil brings lots of stress.
na analeta depression. Sivyo?
Now also, that woman can cause depression.
Mnajua ile?
Did you know that?
Ndio maana Biblia inasema apataye mke apata kitu chema
The Bible says who finds a wife finds a good thing.
na anapata kibali kutoka kwa Bwana.
And also they get favor before God.
Sasa Adamu amepoteza grace yao.
So Adam lost the grace
Maana Adamu alijikuta iko ndani ya shamba.
because he found himself in the garden.
Anajikuta kila kitu chote Mungu akamtilia pale.
He found that everything was there.
Akamtilia na minyama.
And also God added the animals.
Akamtilia na provision, kwa sababu hakuna vision bila provision.
And also he gave him a vision.
Adamu akajikuta kila kitu kipo pale.
Adam saw that everything was there.
Akaanza kufurahi.
So he was happy.
Kwa sababu wakati tu aliona mwanamke,
And when he saw this woman, when he looked at her, yani
alipomtizama alikuwa na huzuni. Alikuwa na huzuni.
he was sad.
Akajisikia anaanza kucheka.
Now because he has seen a woman, he was joyful.
Ilikuwa ya kwanza Adamu anaonyesha meno.
Yani that was the first time that Adam smiled.
Akasema huyu
And he said, this one is my bone.
ni mfupa katika mifupa, minofu katika minofu yangu.
Is my bone from my flesh.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu.
Patia Bwana makofi.
Adamu akakuwa na furaha.
So Adam was happy.
Lakini Adamu hakukuwa wise.
But Adam was not wise.
Sikia nikwambie, kama Mungu amekupatia responsibility,
Listen. When God gives you a responsibility, be wise
kuwa wise sana ili usipoteze grace yako.
so that you may not lose the grace.
Kwa sababu grace inakuja ni moja.
Because the grace comes at once.
Grace haikuji mara mbili.
Grace does not come twice.
Kama Mungu alikupatia grace, kama Mungu alikupatia neema, shika hiyo neema, usipoteze neema yako, maana ukipoteza
When God gives you grace, if God gives you grace, hold on it. Do not lose it. Because when you lose it,
utasikitika maisha yako.
you'll be sad always in your life.
Sema amen.
Amen.
Sasa Adamu
Now, Adam,
wakakula tunda,
they ate a fruit.
wakapoteza grace.
They ate the forbidden fruit and then they lost the grace.
Kitu kinapoteza grace, sikiliza ile,
The thing that loses grace, it is sin.
ni dhambi. Ambia mwenzako kitu kinapoteza neema ni dhambi.
That thing that can make you to lose the grace, it is sin.
Adamu alipoteza grace juu ya nini?
Adam lost the grace because
Dhambi.
of sin.
Wakakimbia.
And then they ran away.
Ushakaona mtu anakimbia grace?
Have you seen a man running away?
Adamu na Eva wakakimbia grace.
Now Adam and Eve ran away.
Mungu akawauliza,
But God asked them, Adam, where are you?
Adamu, mko wapi? Mbona mnapoteza grace yenu?
Why are you losing the grace?
Fanya hivi.
Do this.
Hapa.
Touch your head. Do this.
Ambia mwenzako renew your mind.
Yani, tell your friend, uisha mawazo yako.
Kama we renew your mind,
Kama hautauisha mawazo yako,
utapoteza grace yenye Mungu alikupatia.
you will lose the grace that God has given unto you.
Sijui kama unanifuata vizuri.
I don't know if you people, you are following me.
Kama amufanyi nini? Amu renew what?
If you are not going to renew your mind, you will lose the grace.
Utapoteza grace. Mungu ameniambia,
And God has told me,
ni ujumbe ambao nimeambia kanisani.
it is a message to the church.
Sikia kanisa ya hii jo hivi.
It is the message to the EBC church.
Sikia neno la Bwana.
Listen to the word of God.
Kama amu renew your mind,
If you are not going to renew your mind,
mutapoteza grace.
you will lose the grace.
Hawa wayasikia hata nikuje huko.
This church are not listening. Let me come here.
Kama amu renew your mind, au aufanye ku renew ni nini kufanya upya
If kufanya upya. If you are not going to renew your mind,
akili zenu, mtapoteza grace yenye Mungu ametia mwa hii kanisa.
you will lose the grace that God has put in this church.
Muko na grace,
You have the grace,
lakini grace wanaitumikia.
but grace is used.
Tumikisha grace
Use the grace that God has given unto you, and God will help you.
na Mungu atakusaidia. Na ndio tutajifunza kwa siku ya leo.
Today we are going to learn this today.
Hakuna kitu cha lazima sa vile neema.
There is nothing good like grace.
Tusome neno la Mungu.
Let us read the word of God.
Tuone hiyo neema.
Let us see the grace.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 10.
We are reading 1 Corinthians 5:10,
Na kisha tutasoma Mwanzo 38
and then we will read Genesis 38
verse 5 up to 12.
from verse 5 to 12 in Swahili.
Tusome pale haraka haraka.
We can read.
Tunasoma kwa neema ya Mungu Wakorintho wa kwanza mstari wa 10, mlango wa 15 mstari wa 10. Inasema hivi: lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Achia pale. Tunaenda ile Mwanzo mlango wa 3:9 hadi 10. Mlango wa kwanza 28 hadi 30. Awazia ni hapa. 38, 38 mstari wa 5 hadi 12 nafikiri ni hapo.
It is Genesis chapter 38 from verse 1 to verse 5.
Na verse 5.
Verse 5. Verse 5 to verse 12. Thank you.
Mwanzo 12 inasema hivi: akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela.
Ni pale
Mwanzo 38 wa 5.
mstari wa 5. Soma, ni hapo.
Yep.
Okay, soma tusikie.
Akaendelea akazaa tena mwana mwingine, akamwita jina lake Shela. Naye Yuda alikuwako huko Kezibu alipomzaa. 6. Yuda akamwoza mke Eri, mzaliwa wake wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni mwa Bwana, na Bwana akamuua.
Okay.
Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, akamwinulia nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwakia chini asimpe nduguye uzao. 10. Neno hilo alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana. Basi akamuua yeye naye. 11. Yuda akamwambia.
Haiko, twende Mwanzo 39. Kwenye niko natafuta sio hapo. Mwanzo 39 mstari wa 4.
Mwanzo 39 mstari wa 4 hadi 12.
Mstari wa 4 mpaka 12 tusikie.
Yusufu
Hapo ndio niko natafuta.
inasema hivi: Yusufu akaona neema machoni au msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaiweka mkononi mwake.
Hapo.
5. Ikawa tokea wakati alipomweka au msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu.
Amen.
Mbaraka wa Bwana akawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba.
Amen. Hapo ndio niko natafuta. Haleluya. Achia pale. Grace. Sawa?
We want to talk about grace.
Munisikie sasa kidogo. Tutahubiri mambo matano juu ya grace, aina tano juu ya grace.
We are going to talk, we are going, Aina, we are going to talk about 5 points about grace.
Sawa? Grace ni nini?
What is grace?
Grace ni kitu kenye haustahili unakipata.
Grace is something that you don't deserve, but you have been given.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ni kitu kenye haustahili lakini unakipata kwa neema ya Bwana.
It is something that you don't deserve, but you get it by the grace of God.
Tulikuwa tumepotelea ndani ya wokovu.
We were lost.
Tulikuwa tumepotelea katika dunia hii.
We were lost in the world,
Lakini kwa neema ya Bwana
but by the grace of God, we were saved.
tukaokoka. Sema amen.
Amen.
Ile ni kitu kenye hatukuwa tunastahili.
It is something that we did not deserve.
Na wokovu ilikuja kwa wana wa Israeli.
And salvation came to the children of Israel.
Na ndio maana kupitia Adamu wakati alipopoteza ile grace,
And that is why through Adam, when he lost,
ilibidi Yesu Kristo akuje
it forced Jesus to come so that he can give us grace.
ili atupatie neema. Mwambie mwenzako tumeokoka kwa neema kupitia imani ya Yesu Kristo.
Tell your neighbor, we are saved by the grace of God through Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Ni kusema Yesu ameturudishia tena ile neema ambayo tumekuwa tumepoteza.
We are saying that Jesus has returned back the grace that we lost.
Kwa sababu Adamu alikuwa ameshapoteza ile neema.
Because Adam lost the grace.
Hatukuwa tunastahili kupata ile neema.
We didn't deserve to get the grace.
Lakini kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, kwa neema ya Bwana, tumepata tena ile neema.
But because of the grace of God, by the grace of God, by the grace of God, we have got back the grace.
Sema amena.
Say amen.
Ile neema tena ikaturudi ambayo Adamu amepoteza kwa sababu ya ujinga wao.
That grace has the one that Adam lost because of Jesus said, He said enough is enough.
Yesu akasema, enough is enough. Lazima niende nirudishe tena ile neema.
It is enough so that I can return
Na ndio maana leo tuko watumishi ni kwa ajili ya Yesu Kristo.
And today because of Jesus.
Leo tuko proud juu ya Yesu Kristo.
Today we are because of Jesus.
Leo tunaimba juu ya Yesu Kristo.
Today we are singing because of Jesus.
Leo tunakula juu ya Yesu Kristo.
Today we because of Jesus.
Leo tuko wazima kwa sababu ya Yesu Kristo.
Today we are alive because of Jesus.
Piga makofi na vigelegele kwa
Jesus.
Ni kitu ambacho tunastahili.
It is something that you did not deserve.
Tunastahili kupata ile neema.
You did not deserve to get that grace.
Ndio maana kusikuwa mtu atakudharau.
So that nobody can
Maana Paulo anasema,
Paul says,
I am what I am by the grace.
niko vile nilivyo kwa sababu ya neema.
Uko jinsi ulivyo kwa neema ya Bwana.
You are the way you are because of the grace of God.
Unaweza kumwambia mwenzako vile.
You can tell your friend that.
Mwambie mwenzako tu vile.
Can you tell your neighbor? It is by the grace you are the way you are.
Usikuwe mtu atakudharau.
Don't allow anyone to despise you because you are a person of grace.
Uko mtu wa neema. Uko mke wa neema.
You are a woman of grace.
Uko mtu wa neema.
You are a young man of grace.
Uko mama wa neema.
You are a woman of grace.
Uko baba wa neema.
You are a man of grace.
Uko kijana wa neema.
You are a youth of grace.
Uko mtumishi wa neema.
You are a servant by the grace.
Neema, uko jinsi ulivyo kwa neema ya Bwana.
The grace has made you to be the way you are.
Kusikuwe mtu atakudharau.
Don't allow anyone to despise you because you are the child of God.
Maana uko mtoto wa Bwana. Nataka nikwambie usichezee mtu wa neema.
I want to tell you that don't rebuke the man of grace.
Sema amena.
Say amen.
Ndani ya neema kuna kitu wanaita maono.
Inside the grace, there is something we call vision.
Unisikie vizuri.
Listen very carefully.
Ndani ya neema kuna kitu wanaita vision.
Inside the grace, there is a thing called vision.
Kama Mungu alitia Abrahamu, alitia nani? Alitia Adamu
When God put Adam
ndani ya neema, aliwatilia vision.
in the grace, he released the vision.
Kama uko na neema, lazima uwe na vision.
When you have grace, it is a must you have a vision.
Waya hawa wayanisikia.
This one are not listening.
Kama uko na neema, lazima utakuwa na vision.
If you have the grace, it is a must you have a vision.
Kama hauna vision, hautafanya kitu.
When you don't have a vision, you will not do anything.
Mungu anajalia neema mwenye iko na vision.
God wants to give you grace, the one that has a vision.
Muulize mwenzako, wewe una vision gani?
Che, ask your neighbor, do you have a vision?
Na ndio maana sisi tuna vision.
That's why we have a vision.
Sisi tuna vision.
We have a vision.
Sisi tuna vision.
We have a vision.
Big vision yetu mnaijua.
And we have a very big vision. You know it.
Big vision yetu mnaijua.
Vision yetu, you know it.
Big vision yetu ni nini?
The big vision is we are going to heaven.
Tunaenda mbinguni.
That is our big vision.
Hiyo ni vision yetu.
That is our vision.
Sisi hatupoteze muda.
We are not losing time.
Ndio maana kusikuwe mpagani atakudharau.
Do not allow anyone to despise you.
Kwa sababu gani?
Why?
Una vision.
Vizuri.
You have not listened well.
Nataka nikwambie hivi.
I want to tell you, don't allow anyone to despise you because you have a vision.
Usikuwe mtu atakudharau. Maana una vision. Na vision yetu ni kwenda wapi?
And our vision is to go to heaven.
Sema amen.
Say amen.
Ndio maana nataka nikwambie hivi.
I want to tell you today, do not waste time.
Usipoteze muda. Sema amen.
Say amen.
Katika maisha,
Do not waste time in your life.
katika nyumba,
Do not waste time in your house.
kila mtu ndani ya nyumba ya kila mtu
In everyone's house,
muna mtu wa neema.
there is somebody with grace.
Unanisikia? Hata nikuje huko. Ndani ya kila nyumba yote, nyumba yenu yote,
In every house, in every house, all of you,
ya mama yako na ya nani, muna mtu wa neema.
the house of your mother, there is one person who is carrying grace.
Hao wananisikia hata nikuje.
They have not get it.
Ndani ya nyumba ya kila mmoja hapa, nyumba yenu ya mama na baba,
In everyone's house, in your mother's house and father's house,
jue kama muna mtu wa neema,
there is one person who is carrying the grace.
na ule mtu wa neema anakuwa na nyota, na ile nyota ni ya kusaidia jamaa.
And this person of grace, he has a star. And this star is to help the family.
Hao wananisikia?
This one I not get it.
Ndani ya kila nyumba muna mtu wa neema, muna mtu wa nyota ambaye atasaidia jamaa yake, atasaidia mama yake, atasaidia baba yake, atasaidia watoto wake, atasaidia nchi ya Kenya, atasaidia ulimwengu mzima.
In every house, there is one person with grace. There is a person carrying a star. The person that will help the family. The person that will help the mother. The person will help the father. The person will help their children. He will help the country of Kenya. He will help the whole world.
Utaenda mahali pote, utasaidia watu kiroho na kimwili.
You will go all over. You will help people. You will help them spiritually and physically.
Nataka nikwambie hivi, angalia ndani ya nyumba yenu,
Can you look at your house, at your home?
angalia mtu wa neema kwa ile nyumba.
Can you search for a person with grace?
Na mkini unaweza kuwa wewe
Maybe it is you.
una neema, na ile neema usichezeshe.
You have that grace. And that grace, don't play with it.
Ndio maana tulisoma pale habari za Yusufu.
When we read about Joseph,
Yusufu alikuwa mjamaa kubwa sana.
Joseph was a big man.
Unajua baba yake
Do you know the father?
alikuwa anaita nani?
Jacob.
Yakobo. Yakobo alikuwa na watoto wengi sana,
Jacob had many children.
lakini ni mtu mmoja tu.
But one person, one person, even in the church there is one person.
Mwambie mwenzako mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu. Hata ndani ya kanisa mna mtu mmoja tu. Niko nazungumza na ule mtu, mna mtu mmoja iko na neema ya iko na neema ya hii kanisa.
I'm talking to that person that is carrying the grace of this church. That is carrying the grace of this church.
Ana neema ya hii kanisa.
That has a grace of this church.
Yamkini ni wewe mwenyewe niko nazungumza naye.
Maybe it is your talking to.
Uko na neema ya hii kanisa.
You have the grace of this church.
Usitoke mwa hii kanisa.
Don't go away from the church.
Ukitoka mwa hii kanisa unapoteza.
Don't go away. Don't go away. Don't run away. Amen.
Unapotea.
There is one person.
Kwa sababu Mungu anaandaa mtu mmoja.
Because God is preparing only one man.
Na yule mtu mwenyewe na yule mtu mwenyewe niko nazungumza.
And this is a person that I'm talking about.
Ni wewe mwenyewe uko unanitazama.
It is you who looking at me.
Uko neema ya hii kanisa.
You have the grace for this church.
Sema amena.
Can you say amen?
Yusufu alipokuwa na neema ya ndoto,
Joseph, when he had the grace of dreams,
maana nilikwambia ndani ya neema mna nini?
inside the dream there is a vision.
Mna maono. Tuko pamoja? Mtu wa neema anakuwa na maono ya mbali.
Yani the person who is carrying the grace has a vision.
Mwambie mwenzako kuwa na maono ya mbali.
Have a vision of going far.
Kuwe na maono sawa vile kuku.
Do not have a vision of a chicken or a hen.
Kuku inakuwa na maono ya hapa.
You know, hen always eats. He likes eating.
Lakini tai
But eagle, eagle, eagle,
tai tai anaangalia maono ya mbali.
he sees far.
Mwambie mwenzako wewe ni kuku wala ni tai?
Can you ask your neighbor, are you an eagle or you are a hen?
Uko ndani sasa?
Where are you?
Usikuwe na maono ya hapa hapa tu.
Do not have a vision about here.
Mwambie mwenzako mimi sina maono ya hapa hapa.
Tell your friend, my vision is not here.
Sina maono ya Eldoret.
Not in Eldoret.
Mwambie mwenzako sina maono ya Eldoret. Sina maono ya Eldoret.
My vision is not about Eldoret.
Maono yangu ni ya kwenda Uingereza, kwenda Amerika, kwenda wapi?
My vision is to go far. America,
Australia.
Australia. The whole world.
Maono. Nani mwenye iko na hayo maono?
Amen. Who has that vision?
Siaona, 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 siaona.
How many have a vision to go far?
Jipigie makofi na vigelegele kwa Mungu.
Celebrate Jesus.
Sasa Yusufu alipopata maono, alipoambia watu wa ndugu zake, kwa Nikwambie, wakati uko na maono uwe ange sana.
Then Joseph, when he got the vision, when he spoke the vision To the brothers. When you have a vision, be very careful.
Hapana kuambia kila mtu maono yako.
Don't tell everyone your vision.
Hawa walisikia. Hapana kuambia kila mtu nini?
Do not tell everybody about your vision.
Maana watu mtu ni Amusibite na mnakumbuka hiyo topic. Mtu ni
A man is a man.
Usiambie mtu maono yako.
Do not tell your vision to everyone.
Hata ndugu yako anaweza kuwa adui yako.
Even your brother can be your enemy.
Hata mtoto wako anaweza kuwa adui yako.
Even your child can be your enemy.
Sasa Yusufu alipoambia wandugu zake kuliko kuambia baba yake,
So, Joseph told the brothers about vision. Instead of telling the father, Father is an example.
baba ni mfano gani? Mfano wa Mungu.
If father is an example of God.
Maono yako ionyeshe Mungu
Your vision, tell God.
na uionyeshe nani? Na uionyeshe wewe mwenyewe, kama iko ya kuzungumza.
And show yourself through that vision.
Kama ni ya kuzungumza hakuna shida.
If it is something that you can talk about, if it is about the church, you can say.
Kama ni maono ya kanisa, kuna shida pale?
There is no problem.
Kuna shida ya maono. Kuna maono mtu anaweza kuzungumza, hakuna shida, lakini kuna maono ingine haistahili kuzungumza.
There is a vision that you're not supposed to speak about it. And other visions you can share to other people.
Mnanielewa? Sawa? Kuna vision yenyewe inastahili kusema na ingine vision inastahili kufanya.
There is a vision.
Ya Mungu
There is a vision you can speak to other people, but there is a vision that you're not supposed to expose it.
Sikia sasa ile maono yenyewe Yusufu alisema.
Listen to the vision of Joseph.
Aliposema maono,
When he said about the vision he got,
akasema aliona mang'ombe kubwa zinameza mang'ombe ndogo.
He saw the big cows swallowing the smaller ones, the thin ones.
Ndugu zake akasema, huyu mtoto huyu anataka kuja vibaya.
And then the brothers said, "This young man is coming very fast."
Hata kuona maono ya hivi, maanake inamaanisha kama yeye anataka kututawala sisi.
It means this young man, he wants to rule over us.
Mimi nauliza, Yusufu alitafsiri maono yake?
Did Joseph look for the vision?
Lakini wakati waliposikia tu ile maono,
But when they hear about the vision,
wakasema huyu mtoto huyo,
they started to say, "This child, I can see that he wants to rule over us."
ninaona anataka kututawala. Pale pale, hapo hapo automatically wakamchukia,
And they started hating Joseph.
Wakaanza kuwaona wivu naye
So they were very jealous of him
kwa sababu ya grace ya nini?
because of the grace of vision.
Ya vision. Sikia nikwambie,
Listen,
kila vision yote
every vision,
inakuwa na maadui.
it has enemies.
Adui wetu wa kwanza ni nani?
Our first enemy,
Ni Mungu.
our first enemy is the second enemy
Adui wa pili ni wa nyumbani mwako.
is somebody who is near, closer to you.
Adui wa tatu
The third enemy is the devil.
ni shetani. Shetani hawezi kupenda maono yako iendelee.
The devil, he will not be pleased by your vision.
Mtu hawezi kupenda uwe na maono mazuri.
A man will never agree with your vision.
Wakakuwa na jealous.
They were jealousy of Joseph.
Hakuna kitu kibaya
There is nothing so bad like jealousy.
sawa jealous, na ndio kitu kinatawala masiku ya leo.
And that is the thing that's ruling over everything.
Watumishi wengi, watu wengi wanakuwa na wivu,
Lots of servants of God, lots of people, they are jealous.
na wivu iko ndani.
And jealousy is inside.
Mtu wa wivu hauwezi kumjua.
A person with jealousy, you cannot know, discover them.
Mtu wa wivu na mnafiki ni watu wabaya.
A hypocrite and a person full of jealousy, they are very bad people.
Maana mnafiki na wivu wanatembea pamoja.
And they are walking together with you.
Anaona kweli kuna kuchekea,
They can smile and laugh with you, but inside they hate you.
lakini ndani anakusikilia wivu.
They hate you, they are jealous of you.
Sasa nataka nikwambie hivi, mtu ni mtu, hata akakusikilia wivu, usimchukie, umupende, maana uko na grace kutoka kwa Bwana.
So I want to tell you this. A man is a man. Even if they're jealous of you, don't hate them. Love them. Because you have the from God.
Mtu wa neema hauwezi kumuweza.
A man of grace, you cannot overcome him.
Mtu wa neema hauwezi kumsikilia wivu.
A man of grace, you cannot be jealous of him.
Mtu wa neema hauwezi kumfanya kitu chochote, maana ana neema, ana
A man of grace, you cannot do anything about him because he's carrying the grace.
Of you.
Hawaelewi jinsi unaishi.
Because they do not understand the way you live.
Hawaelewi jinsi unakula.
They don't understand the way you eat.
Watakuwa na neema, watakuwa na wivu juu yako.
They will be jealous of you.
Lakini simama imara.
But I want to tell somebody, stand firm.
Ambia mwenzako simama imara.
Stand firm.
Endelea kuomba Mungu.
Continue praying.
Endelea kuomba Mungu.
Continue praying.
Maana ndani ya maombi mna ushindi.
Because inside prayer, there is victory.
Ndani ya maombi mna nini? Mna ushindi.
Inside the prayer, there is victory.
Sema amena.
Amen.
Tunataka kuzungumza mambo matano
We want to talk about 5 points
kwa ajili ya neema.
about the grace.
Ndani ya neema
Inside the grace,
mna mambo matano
there is 5 points.
ambao tutaenda kuzungumza haraka haraka.
And we are going to talk about it very quickly.
Sema amena.
Say amen.
Ambia mwenzako una neema wewe.
Tell your neighbor you have grace.
Ndani ya neema kuna aina tano ya neema.
Inside the grace, there is 5 points about grace.
Sema amena.
Say amen.
Neema ya kwanza ni ya utakaso.
First grace, it is sanctification.
Sema amena.
Amen.
Uko neema ya utakaso.
You have the grace of sanctification.
Kama ukitaka kutakasika,
When you want to be sanctified,
lazima uombe neema ya Bwana.
you have to pray for the grace of God.
Mungu anakutakasa
Because God is sanctifying you through the grace.
kupitia neema yake. Tukisoma ile, tunaweza kusoma Timotheo wa kwanza sura 5 na mstari wa 23.
When we read, we can read First Timothy
Inasema nini? Msomaji atusomee haraka.
chapter 5, verse 23.
Timotheo wa kwanza sura 5 na mstari wa 23.
Biblia inasema hivi: tokea sasa First Timothy 5,
23.
Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara. 24. Dhambi za watu wengine si dhahiri,
Amen.
zitatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. 25. Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri wala yasiyo dhahiri hayawezi kustirika.
Amen. Achia pale. Sema amen.
Amen.
Tunataka kuzungumza kama ndani ya neema kuna neema ya utakaso.
We want to talk about the grace, and inside the grace there is sanctification.
Ndio ile tunasema tumekombolewa kwa nini?
We are saved by the grace, the grace of Jesus Christ.
Kupitia neema ya nani? Ya Yesu Kristo. Tukatakaswa.
We are sanctified.
Ni kusema tayari tumeisha kutakaswa.
Already we are sanctified.
Hawa wayanielewa.
They are not understanding.
Tayari tumekwisha kufanya nini? Kutakaswa.
Already we have come to be sanctified.
Usikuwa mtu atakuhukumu. Kwa sababu gani? Tayari umekwisha kufanya nini? Kutakasika.
Because already you have come to be sanctified.
Na mwenye ametutakasa ni nani? Ni Yesu Kristo.
And the one who sanctified us is Jesus Christ.
Yesu Kristo ametutakasa kupitia damu ya nini? Ya mwana-kondoo Yesu Kristo.
Jesus sanctified us through the blood of Jesus, the blood of the Lamb.
Tumekombolewa kupitia Yesu Kristo. Ndio maana usikuwe na jukumu, usikuwe na unafanya nini? Unakuwa na culpability.
We are saved by the grace so that you may not have.
Umetakasika. Au yanielewa?
You have not understood.
Umetakasika tayari.
Already you are sanctified.
Wewe ni mtoto wa Yesu.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Baba.
You are a child of the Father in heaven.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu amefanya mission yake, ametutakasa.
Because God already has done his mission by sanctifying us.
Ndio maana uko tofauti.
And that's why you are different.
Hauko sawa sawa na mpagani.
You are not the same with those people who are out there.
Wakati unakiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Because Jesus Christ is the Lord of your life.
pale pale Mungu anakubadilisha na kuwa mtoto wake.
And God has changed you to become his child.
Na unatakasika kwa damu ya Yesu Kristo.
And you are sanctified by the blood of Jesus Christ.
Sema amena.
Amen.
Mwambie mwenzako usijidharau.
Do not despise yourself.
Umeisha takasika.
Because already you have been sanctified.
Wangapi wana make sure kama waisha takasika? Wangapi?
How many are believing?
Nafikiri sisi sote tumetakasika.
I believe that all of us were sanctified.
Lakini neema inasema ndio ile mtumishi alisema hata kama tumetakasika haikusema sasa tufanye dhambi, sawa eh?
Even though we are sanctified, we are not supposed to sin against God.
Unielewe pale. Unielewe hapo, nataka kuinsist kwa hiyo. Kwa sababu kuna makanisa mengi wanasema tumeokoka kwa neema na wafanya dhambi sisi wanasema.
I want to insist on that. Yani lots of churches are saying that because we are saved by the grace, now they can commit sin the way they want.
Hata kama tumeokoka kwa neema lakini haituruhusu tufanye nini?
Even if you are saved by the grace, you are not supposed to sin.
Mnanielewa?
Are you getting?
Sawa, piga makofi na vigelegele kwa Mungu.
Celebrate Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Kupitia neema ya pili tunapata nguvu za Bwana.
Through the grace number two, we get strength in the Lord.
Sikia nikwambie, neema inatupatia nguvu.
Listen, the grace gives you strength.
Wakati una neema, ninakwambia hautasumbuka na maisha.
When you have the grace, you will not be disturbed by the life because you are sanctified.
Utajisikia kuwa sanctified. Kwa sababu gani?
What?
Unatembea kwa neema.
Because you are walking in grace.
Na ile neema inakufanya kuwa proud.
And by the grace, the grace makes you to be proud because you are the child of God.
Kwa sababu unajua niko mtoto wa Bwana. Na najua Mungu ata provide.
And you know God will provide for you.
Na unatembea na nguvu za Bwana.
So you walk with the strength of God.
Na ndio nataka nikuambie hivi.
I want to tell you this.
Mtu Samson alikuwa na nguvu za Bwana kwa ajili ya neema ya Bwana.
Samson, he had strength of God because of the grace.
Ikamfanya kuwa na nguvu.
It made him to be powerful.
Akapiga Wafilisti.
So he overcome the Philistines.
Kwa sababu gani?
Why?
Alikuwa na nguvu ya neema.
Because he had the grace.
Nakwambia ukikuwa na nguvu ya neema, shetani hatakuchezea.
When you have the power, the devil will not play around with you.
Ukiwa na nguvu ya neema, utasambaza shetani, utapiga shetani.
When you have the grace, you will amaze the devil. You will put the devil away.
Kwa sababu gani?
Why?
Una nguvu za Bwana.
Because you have the strength of God.
Wachawi hawatakuweza.
The witches will not overcome you.
Kwa sababu gani?
Why?
Una neema ya nguvu ya Bwana.
Because you have the strength of God.
Neema inatupatia nguvu.
Grace gives you to strength.
Kama leo tuko washindi
Today we are winners because of the grace.
kwa sababu ya neema ya Bwana. Kama leo shetani hatuwezi,
Today the devil can do nothing to us.
wachawi hawatuwezi, kwa sababu tuna neema ya nguvu za Bwana.
The witches will not do anything to us because we are carrying the grace of power.
Niliwaambia hapa nimekwisha kula sumu mara 18.
I told you already I've eaten poison 18 times.
Wananipatia poison, wananipatia sumu.
They give me poison.
Niliwaambia siku moja hapa ushuhuda kisi mama mmoja ananiletea sumu.
I told you about one woman who wanted to poison me.
Kisha akaikaa pale.
She sat there.
Anasubiri nikule,
She was waiting for me to eat.
nikakamata ile sumu. Mungu alikuwa ashaniambia wewe watakuletea sumu, wewe ukule.
And already God has told me that they will poison you.
Nikakula ile sumu.
So I ate.
Tena ilikuwa sumu ya kumalizia pale pale.
It was the poison that will kill me there instantly.
Ule mama akaona nakamata na nini? Na ile supu.
And this woman saw me that I'm taking the poison and drinking it.
Supu ile ya nani ya mboga.
Oh, it was soup. The soup that was poisoned.
Nikafanya nini? Nikaikunywa.
She saw me drinking.
Akasema hapa ninamaliza.
And then she knew she has finished the work.
Akasubiri sasa.
So she waited.
Akaona niko naimba mambo sawa
And then she saw me dancing, enjoying God.
mambo sawa sawa.
Yes.
Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa.
Enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Ule mama akasubiri, akasubiri,
This woman waited and waited.
akaona niko nanenepa tu.
And then she saw me, I'm still growing fatter and fatter.
Na upako iko naongezeka.
And also anointing is increasing.
Ule mama akakuja kutengeneza.
That woman, she came to confess.
Confess yake ilikuwa ngumu sana.
The confession was not easy.
Hakuna mtu mbaya sana vile mchawi.
There is no evil person like a witch.
Mchawi anaweza kukua na iko na kuchekea.
A witch can laugh with you and at the end she kills you or he kills you.
Na wale wachawi wako kanisani.
And those witches, they're even in the church.
Na wako hapa kanisani.
They're even in this church.
Wako na humu kanisani.
They're here.
Si mnijibe, na wako humu hii kanisa.
I'm asking you, are they here?
Hawako hapa, wako kwetu Ubelgiji.
They are not here, they are in Belgium.
Nataka nikwambie hivi.
I want to tell you this.
Wakati uko na Mungu,
When you have God, the witch will not overcome you.
mchawi hatakufanya kitu. Usiogope mtu wote, kwa sababu una Mungu.
Do not fear anybody because you are carrying God.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Celebrate Jesus.
Ukisoma ile hatutasoma kwa sababu ya muda.
We are not going to read that chapter.
Utasoma ile katika Tito 1:11 hadi 12.
Titus.
Utasoma ile nyumbani.
You can read that at home.
Tunaenda haraka haraka. Wala utasoma Warumi sura 8:37 hadi 38.
I
Warumi sura 8:37 hadi 38. Wala unaweza soma Waefeso 6:16.
Romans chapter 8, Ephesians 6:10, 6.
Tunaendelea ya ngapi? Ya tatu. Ndani ya neema
Inside the grace,
muna utumishi.
there is servanthood.
Sema amena.
Say amen.
Kuna neema ya utumishi.
There is grace of servanthood.
Pia nikwambie, watumishi wote hawako watumishi.
Let me tell you, all servants are not
Hamnanisikia?
servants of God.
Watumishi wote hawako nini?
All servants are not servants of God.
Usiite kila mtu mtumishi.
Do not call anyone you find a servant.
Haiko kila mtu ni mtumishi.
Not everybody is a servant.
Kuna wa fake,
We have fake servants here,
sawa? Na kuna wanani?
and we have spiritual servants, the genuine ones.
Na kuna sawa? Na wale wote utawatambua kwa nini?
And all of them, you will know them by their deeds.
Utawatambua tu kwa matendo.
You will know them by their deeds.
Nataka nikuambie hivi, kuna watumishi wa grace na kuna watumishi wenyewe wako wa grace.
I want to tell you this. We have the servants carrying the grace, and we have the servants who have no grace.
Tuko kwa pamoja?
Are we together?
Wale wa grace ndio wenyewe wanakuanga na ukiona mtumishi anakuwa na wivu,
When you see the servant who is jealous, that servant has no grace.
hana grace. Hawa wayanisikia?
This one have not get it.
Ukiona mtumishi mwenyewe iko na wivu,
When you see the servant full of jealousy, they don't have any grace.
hana grace. Kwa sababu mtu wa grace, mtu wa grace, mtumishi wa grace hawezi kuwa na wivu.
Because a person of grace, a person of grace, a servant of grace, they cannot carry jealousy.
Sema amena.
Say amen.
Hatakuwa na wivu. Wivu wa nini? Kwa sababu anajua na neema yake yenye Mungu amenipatia.
Because it is the grace of God has given unto me.
Atakusikilia wivu juu ya nini?
Why are they getting jealous of you?
Na neema iko tofauti.
The grace is different.
Tumepewa kwa neema ya Bwana.
We have been given the grace of God.
Kuna mtu ana neema ya kuhubiri, kuna mtu ana neema ya kufanya nini?
We have the grace of preaching, grace of cleaning the church, grace of worship.
Ya kuhubiri. Kuna mtu ana neema ya worship. Usijipimamishe naye.
Do not compete with anyone, because that is the grace.
Ile ni neema yake. Kuna mtu ana neema ya kupreach na kuna mtu ana neema ya business
You have the grace of preaching, and another person has the grace of business, and another person has the grace of financial.
na kuna mtu ana neema ya kufanya hivi, ana neema ya sasa. Ule unamsikilia wivu juu ya nini?
Why are you jealous?
Muulize mwenzako, wewe uko na neema gani sasa? Wewe una neema gani? Una neema gani wewe?
Can you ask your neighbor which grace are you carrying?
Wewe uko na neema gani? Una neema gani wewe?
Ask your neighbor which grace are you carrying?
Una neema ya utumishi.
We have the grace of servanthood.
Kila mtu amepewa kadiri ya neema yake.
Everyone has been given according to his grace.
Mungu alimpatia huyu, Mungu akampatia na huyu.
God gave this one and gave that one.
Lakini tunatumika katika kufanya nini? Kujenga ufalme wa Bwana.
But all of us, we are building the kingdom of God.
Lakini neema inazidiana.
But grace is different.
Neema yako haiko neema yako.
Your grace is not my grace.
Neema yangu haiko neema yako.
My grace is not yours.
Sasa tunafia nini?
Why are you scared?
Mwambie mwenzako, tunafia nini?
Why are you scared of that person?
Tunafia nini?
Why? Why are you scared?
Nikiimba unasirika.
When I sing, I worship. You are angry.
Nikivaa hivi unasirika.
When I put on well, you are not feeling good.
Nikikuwa na pesa unasirika.
When I have money, you want to kill me.
Nikikuwa sina pesa,
When I don't have even anything, you are still jealous of me.
mnasema eh? Nikikuwa na kazi,
When I have a job, you are jealous. Why?
ni nini sasa?
Why?
Unataka nini?
What do you want?
Mwambie mwenzako, tafuta neema yako ya utumishi.
Look for the grace of serving.
Kila mtu ana neema yake,
Everyone has his own grace or her own grace.
na wewe ni wa neema.
And you are a person of grace.
Wewe ndio utasaidia jamaa yako.
You are the one who is going to help your family.
Wewe ndio utasaidia hii kanisa.
You are the one who is going to stand in this church.
Wewe ndio utasaidia familia yako.
And you are the one who will help your family spiritually and physically.
Kiroho na kimwili. Piga makofi na utukufu kwa Bwana.
Celebrate Jesus.
Tunaenda neema ya ngapi?
We are moving to number 4,
Ya nne. Neema ya nne ni neema ya wokovu.
grace of salvation.
Tuko pamoja?
Number 4, grace of salvation.
Neema ya wokovu.
Grace of salvation.
Ukisoma hilo utasoma katika Waefeso sura 2 na mstari wa 8.
Ephesians chapter 2.
Sikia nikuambie, kuna neema ya wokovu.
Listen. We have grace of salvation.
Sio kila mtu ameokoka,
Not everybody is saved.
na sio kila mtu mwenyewe iko must kufanya nini? Kuokoka.
And not everybody must be saved.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mnaweza kuwa ndani ya jamaa, mnaweza kuwa ndani ya jamaa, muko wengi, lakini usifikiri kama wote wataokoka.
You can be in a family. You are many. But don't think that all of them, they will get saved.
Kuna wewe unaweza kuchaguliwa mwenye jamaa,
It is all you can be chosen from that family.
na wewe ndio unaokoka kwa neema ya Bwana, na wewe ndio unasaidia jamaa yako.
And you're the only one who will be saved through by grace. And you're the one to stand with their family.
Sema amena.
Amen.
Wewe unapata neema ya wokovu.
You have got the grace of salvation.
Ndio maana nataka nikwambie, usidharau hiyo neema.
I want to tell you, do not discard that grace.
Shika hiyo neema, tembea na hiyo neema, itakuinua, itakubariki, itakufanya kuwa wa kimataifa, itabadilisha maisha yako, itabadilisha mama yako, itabadilisha mama yako, itabadilisha baba yako, itabadilisha watoto wako, maana una neema wewe.
Hold on. Walk with the grace. It will lift you. It will bless you. It will make you to go far. It will change your life. It will change your family. It will change your mother. It will change your father. It will change your children. Because you have the grace.
Sema amena.
Say amen.
Tusome ya mwisho.
Let us read the last one.
Kuna neema ya kutosheka.
The grace of
Ukisoma hilo utasoma Wafilipi sura 4 na mstari wa 11. Wafilipi sura 4 na mstari wa 11.
Philippians 4.
Tunamalizia kwa hii.
We are finishing at that point.
Sikia nikwambie, kuna neema ya kutosheka.
There is grace of satisfied.
Ukiona mtu content.
Eh? Oh, there is grace of contentment.
Sawa, hiyo unazungumza sasa.
Thank you.
Ukiona mtu mwenyewe hatosheki,
When you see somebody who is not content, that person has no grace.
hana neema ya kutosheka. Watu wengi hawatoshekani.
You know, many people are not content.
Tosheka kwa sababu Kristo yuko ndani yako.
Hold on to Jesus because he's in you.
Sema amena.
Amen.
Tosheka kwa sababu tumeokoka kwa neema ya Bwana.
Be content because you are saved by the grace.
Hata hauna nini, hata hauna mtoto, hauna mama, hauna nini, hauna kitu chochote, hauna pesa,
Even if you have nothing, you don't have money.
jisikie kutosheka, lakini usibaki vile vile, maana neema inakuja kwa matendo.
Feel content. Do not remain the same. Because the grace comes with deeds.
Usiseme aseme juu umefanya nini, umepata neema ndio ufanye nini, ukunje mikono.
Do not say because now I have a grace, now you relax.
Hautafanya kazi na relax.
You are not even working, you are relaxed.
Mwambie mwenzako acha kurelax, acha kurelax, acha.
Do not relax because you have the grace.
Hapana, hapana, ile haiko neema, haiko neema.
That one is not grace.
Neema inajulikana kwa matendo.
Grace is shown by deeds.
Utakufa masikini na wako wanakuangalia kabisa.
You die a poor man.
Useme mimi nitabakia kwa neema.
And then you say, I'm walking by the grace. Everything is by the grace.
Naishi kwa neema.
I'm not working, but I'm in grace.
Bakia tu vile vile.
Remain the same.
Kisha utaona jinsi umasikini
You will see the way poverty will overcome you.
na huko nasema niko tu kwa neema.
And you are seeing, you say that I'm walking in grace.
Naishi kwa neema.
I'm living by grace.
Haiko hivyo.
No, it is not like that.
Hiyo neema hiyo unaibeba njia mbaya.
That grace, you are using it in a bad way.
Hiyo ni wrong way. Iko ni wrong way.
You are using it in a wrong way.
Lazima utumikishe neema
You have to use the grace,
na lazima utumie ile neema.
and you must use the grace.
Sema amena. Mimi nataka uliza, Yusufu alikuwa na neema ya ndoto?
Amen. I want to ask you, Joseph had the grace of dreams.
Alibakia vile vile?
Did he remain the same?
Alibakia vile vile?
Did he remain the same?
Alitumia neema yake.
He used the grace given.
Wakamuua, wakamtia mprison,
They put him into prison.
na ile mprison wakampitisha neema ya utakaso.
And when he was in prison, he went through the grace of sanctification.
Mke wa Potifa
The wife of Potiphar
nataka kumjaribu alale pamoja naye.
tried to She tried to seduce him, but he refused.
Akakataa. Akasema mimi ni wa neema.
He said, I'm a child of grace.
Wakajikuta wanamuingiza mu prison bila shida.
So they put him in prison.
Mule mule mu prison akatumia neema.
Inside the prison, he used the grace.
Akatafsiria watu ndoto.
He
Sawa?
interpreted the dreams of prisoners.
Alipotafsiria watu ndoto,
He was interpreting the dreams.
akaambia mtu mmoja, wakikupatia kitu kijiti usinisahau.
He told one prisoner, if you are given something, do not forget about me.
Ule mtu akamsahau,
And this person went away and forget about Joseph.
lakini Mungu hakumsahau.
But God did not forget about Joseph.
Akamkumbusha yule mtu. Wakakuja kujikuta wanamtoa na neema yake.
So that he came out because of the grace.
Neema gani? Neema ya maono, ya vision. Sawa?
Grace of vision.
Pia kujikuta anajikuta mnyumba ya nani? Mbele ya nani? Mbele ya mfalme. Mfalme.
So he found himself before the king.
Neema itakusukuma kwenye destiny.
Grace will push you to your destiny.
Ukitumia neema jinsi inavyopaswa,
When you are using grace very well,
itakufikisha ku destiny yako.
it will push you to your destiny.
Na Yusufu baada ya kutafsiri ndoto
Joseph, after interpreting the dream, inside the prison, that grace,
pale pale, ile neema yake ikamfanya mtu wa kimataifa.
the grace made him a big man.
Akatoka mlevel ya chini akaingia mlevel ya pili.
He came out of and God uplifted him.
Yusufu anajikuta anakuwa palace,
Joseph found himself in a palace.
na anamtia kuwa mtu mkubwa sana.
And
Wakamtia kuwa mtu mkubwa.
they made him to be a big man.
Sema amena. Wale walikuwa wanamdharau wakamheshimu.
Hallelujah. Those who despise him, they respected him.
Na wewe wenyewe wanakudharau kupitia maono yako watakuheshimu,
And those who despise him, because of your vision, they will respect you.
maana wewe ni wa neema.
Because you are a person of grace.
Wewe ni wa neema.
You are a person of grace.
Wewe ni wa neema.
You are a person of grace.
Yusufu akageuka msaada
Joseph was made a help because of the family and even the nation of Israel.
kwa jamaa na kwa taifa la Misri. Mtu alikuwa mkimbizi.
Somebody who was running away.
Piga makofi na vigelegele kwa watu wa Bwana.
Celebrate Jesus.
Wewe ni wa neema, usijidharau.
You are a person of grace. Do not despise yourself
Wewe utasaidia jamaa yako.
because you are going to stand with your family.
Kuna utofauti kati ya neema na bahati.
There is difference between grace and luck.
Mtu wa bahati anazaliwa ndani ya bahati,
That people who are born in luck, but a person of grace,
lakini mtu wa neema anapata kitu kenye hastahili
he gets something that he does not even deserve.
na anakipata kwa neema ya Bwana.
And he gets through the grace of God.
Utapata mwanamke kwa neema, utapata mwanaume kwa neema, utaenda Ulaya kwa neema ya Bwana, utaenda fasi zote kwa neema.
You will get a wife by the grace. You will get a husband by the grace. You will go to America by grace. You will go everywhere by the grace.
Kanisa hii itakuwa ni kwa neema ya Bwana.
This church will grow by the grace.
Kanisa hii itaendelea kwa neema ya Bwana.
The church will continue by the grace.
Simama, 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 tunataka omba.
Stand up on your feet. Stand up, we want to pray.
Wewe ni mtu wa neema.
We want to pray. You are a person of grace.
Ndio nataka nikwambie, tunataka omba juu ya yako wewe.
You want to pray for the grace.
Ujiombee neema ya Bwana.
I want you to pray for the grace of God.
Neema ya Bwana iendelee pamoja na wewe.
I want you to pray for the grace to continue with you.
Ukiwa na neema utakuwa tofauti.
When you have the grace, you will be different.
Ukiwa na neema utafanya vitu vikali.
When you have the grace, you will do
Ukiwa na neema utabadilisha nchi hii ya Kenya.
When you have the grace, you will change the nation.
Ukiwa na neema utabadilisha nchi ya Kongo.
If you have the grace, you will change the nation of Kenya.
Ukiwa na neema utabadilisha nchi ya Ubelgiji.
When you have the grace, you will change the nation of Belgium.
Ukiwa na neema, wewe mwenyewe unanitazama, utabadilisha nchi ya Burundi.
The grace, you will change Burundi.
Ukiwa na neema utabadilisha nchi ya Kenya.
When you have grace, you will change Kenya.
Ukiwa na neema utabadilisha jamaa yako.
When you have grace, you will change your family.
Ukiwa na neema utabadilisha nchi ya Senegal.
When you have grace, you will change Africa.
Ukiwa na neema utabadilisha nchi ya South Africa.
When you have grace, you will change South Africa.
Ukiwa na neema utabadilisha nchi ya Malawi.
When you have grace, you will change the country of Malawi.
Ukiwa na neema utabadilisha nchi ya Australia.
When you have grace, you will change Australia.
Utawabadilisha kiroho na utawabadilisha kimwili, maana wewe una neema.
You will change them spiritually, and you will change them physically. Because you are a person of grace.
Kama vile Yusufu alibadilisha nchi ya Misri na akabadilisha maisha ya wajamaa yake.
The way Joseph, he changed the nation of Israel. He changed the life of his people.
Anza kuomba Mungu, tuombee Mungu, omba Mungu, jiombee Mungu, jiombee.
Start praying. Start praying. Start praying for yourself.
Tembea, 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 tembea. Tunataka watu watembee, tunahitaji watu watembee, watoke kwenye wako, toka kwenye huko, anza kutembea, anza kutembea, anza kutembea.
Move as you're praying. We want people to come out of their seats. Come wherever you are, start walking and pray.
Jiombee neema ya Bwana katika maisha yako.
Pray for the grace of your life.
Mungu akupatie neema.
Spirit warfare.
We want to enter into spiritual warfare.
Tunataka kuingia maombi ya kukemea kila nguvu za giza.
We want to break every power of darkness.
Tunaenda kukemea mipango ya shetani ambayo inafunga neema yako, inafunga jamaa yako.
We want to rebuke powers of darkness. The powers that are holding on to your grace, they are fighting against your family.
Shetani anataka usiendelee.
The devil wants not to continue.
Shetani anataka usisome.
The devil did not want you to go to school.
Shetani anataka usipate pesa.
He does not allow you to do anything.
Shetani anataka usioe.
He doesn't want you to marry.
Shetani anataka usiolewe.
The devil doesn't want you to get married.
Shetani anakufunga usipate neema.
He's holding you not to get the grace.
Tunaenda kukemea nguvu za giza.
But you want to bind the powers of darkness.
Kemea nguvu za giza, pepo ya giza, pepo zote zinafunga.
Rebuke the powers of darkness. Bind every spirit.
Anza kukemea, kemea, kemea, maombi, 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 watu tunataka tukusikie, tukusikie, tukusikie.
Bind every spirit. Every spirit. Pray, pray, pray. We want to hear you pray.
Kemea kila nguvu za giza, kila mipango ya shetani, kila mipango ya giza, kila mipango ya kuzimu, kila mipango ya kaskazini, kila mipango yote ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Refuse every spirit of powers of darkness. Dismantle, dismantle the powers of the devil. Dismantle the powers of darkness. Every spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ.
Kuna neema ya kutosheka, kuna neema ya utakaso, kuna neema ya imani.
There is grace of salvation. There is a grace of sanctification. There is grace of faith.
Lazima kuwa na neema.
It is a must we have the faith.
Neema ziko mingi, ziko tano tumezisema.
We have lots of grace.
Lazima Mungu akupatie hiyo neema.
God will give you grace. Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Bwana, asante Mungu, asante Yesu. Jina lako Bwana libarikiwe.
Tunataka uliza,
I want to ask,
wangapi wanahitaji neema ya Bwana? Watie mkono.
how many wants the grace of God? You can come to the grace of God may be seen in your life.
Neema ya Bwana ionekane katika maisha yao. Wale wote wametia mikono juu, kuja hapa mbele, mkuje tuwaombee neema ya Bwana.
Those who are lifting their hands, you can come to the altar.
Njoo tukuombee neema, neema tu, haiko kusema tutakuombea utakaso.
We want to pray for you the grace of God.
Tunataka tuombe juu ya neema.
We want to pray about the grace.
Kama unajua unahitaji neema ya Bwana, kuja hapa mbele.
If you need the grace of God, you can come to the altar.
Kama unahitaji neema, neema ishuke katika maisha yako.
If you need the grace of God, you can come to the
Utembee kwa neema, uishi kwa neema, ukule kwa neema, upate pesa kwa neema, uende Ulaya kwa neema.
You live in the grace. You walk in the grace. You get everything in the grace.
Kuja,
You get America by the grace. Come.
maana hapa kuna neema itashuka hapa, na tutaita mchungaji akuje.
Because of grace here. And we are going to pray.
Neema itashuka hapa.
We need our bishop to come.
Funga macho yako, tunataka omba juu ya neema.
Close your eyes. You want to pray about the grace.
Najua neema itakushukia kwenye uko wewe, uko wa neema na utafanya mambo makubwa katika dunia hii, katika Kenya hii, utafanya mambo makubwa na neema itashuka kwa ajili ya maisha yako.
The grace will come up. God of grace, you will do greater things in this world, in this country, Kenya. You will do greater by the grace. It will come upon you. In the name of Jesus.
Anza kuomba.
Start praying.
Sikia, rudilia maneno hii.
You will repeat after him.
Baba, katika jina la Yesu, niko hapa mbele zako. Mimi ni mwana wako, umenichagua kwa purpose, na niko hapa kwa ajili ya neema yako. Ninahitaji neema yako Mungu, niishi kwa neema yako, nitembee kwa neema yako, nifanye neema yako. Kwa hiyo Mungu mzima, saidia hiyo neema ionekane ndani ya jamaa yangu, ionekane katika dunia hii, ionekane katika nchi ya Kenya. Neema hii ionekane ndani ya kanisa hii. Neema hii itende kazi katika kanisa hii. Neema hii msaada pahali popote. Neema hii isaidie mataifa. Neema hii isaidie familia yangu. Neema hii isaidie mke wangu. Neema hii isaidie mume wangu. Neema hii isaidie watoto wangu. Neema hii isaidie jamaa yangu. Neema hii isaidie kanisa hii. Neema hii isaidie Eldoret. Neema, neema ya Bwana. Endelea kuomba sasa. Endelea kuomba neema ya Bwana.
Continue praying for the grace.
Alika tu neema ya Bwana, na mimi niko naomba.
Continue praying for the grace.
Alika neema ya Bwana, alika neema ya Bwana, na tunamwacha mtumishi wa Bwana naomba.
Continue to pray for the grace of God. Amen. Thank you, Jesus.
Baba Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, asante Baba, asante Mfalme.
Asante Mtakatifu.
Wewe ni Bwana mwenye uwezo na nguvu za ajabu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na ajili ya neema kwa ajili ya watu wako. Na Baba, siku ya leo inainua Bwana, kila mmoja Bwana apokee hiyo neema katika jina la Yesu Kristo.
Jesus, my Father, my life.
Asante Baba kwa sababu nitakutenda.
Jesus.
Thank you Lord Jesus. Wacha basi tuombe pamoja. Baba wetu wa mbinguni, wewe ni Mungu ambaye amejawa na neema na unaachilia neema kwa ajili ya watu wako. Wale ambao wamekuja hapa mbele, Baba, naomba Bwana ukamwaga na neema yako tele juu ya kila mmoja wao, neema ya kubalika, neema ya fedha, neema ya kuweza hata kuleta watu wengi katika ufalme wako Baba, neema ya kuishi maisha matakatifu. Baba, nasema ni asante Baba, naomba ya kwamba wakaachilie neema siku ya leo katika jina la Yesu. Watu wako ambao wamekuja katika madhabahu haya Baba, hakuna mmoja ambaye ataondoka hapa bila hiyo neema. Wewe una neema ya kila mmoja, na Baba ukapatie kila mmoja neema kadiri ya mapenzi yako. Baba, katembee katika neema, watembee katika ushindi wako, watembee katika baraka zako, wasipungukiwe kamwe, ewe Mfalme. Hata Baba, neema ya kutosheka. Oh God, in the name of Jesus, neema Baba ya utakaso. Oh Mfalme wa ufalme, ukaachilie neema kwa watu wako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na neema hiyo pia ishuke katika hili kanisa. Kanisa lako lijae na neema, isiwe ni a struggling church, isiwe ni watu ambao who are struggling, oh Lord. Mahali kuna neema hakuna kusukuma, hakuna kushindwa. Katika neema Baba unaachilia na mambo makubwa yanatendeka kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana kwa sababu umesikia na umetenda. Kila wakati tunapokuomba unajibu, na kwa sababu tumeomba neema, tunajua Bwana umejibu. Kila mmoja anapotoka hapa anatoka na neema yako Baba, ikiwa na zawadi kwa ajili ya kila mmoja wetu. Nashukuru Bwana kwa sababu umesikia na umetenda. Ulipatia wengi katika Biblia neema, na hiyo ndio neema tunakuhitaji siku ya leo. Ukatujalie neema kuanzia wakati huu tunapotoka katika hili kanisa, tutembee katika neema yako. Tutakapokuwa nyumbani Bwana, tuko na neema yako. Tutakapokuwa kula kazini ama tukifanya biashara, tukikutanika na watu wengine, wacha neema yako Bwana uwe pamoja na kila mmoja wetu. Tunakutukuza Baba, tunakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda, kwa sababu kupitia katika neema tutapata vision mpya katika maisha yetu ambayo itatumikia kwa utukufu wako. Tunakupa heshima, tunakupa utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ende na hiyo neema.
Na ninataka ku profit kuwalaga, nataka kamata hiyo opportunity ya kuaga kama mimi naenda mwa hii wiki,
I want to say bye.
ninaenda commission ya Bwana.
I'm going to the mission where God has sent.
Nitakuwa huko Tanzania na nitakuwa Burundi.
I'll be in Tanzania.
Na nitarudi tena hapa. Kuku ya kwangu hapa ni kukuja tu kufanya graduation,
I will come back during the graduation,
na ile ndio itakuwa safari.
and that's why will be my ending.
Kwa hiyo ninawaomba tuombeane, sawa?
So I'm asking you to pray for me.
Wakati mnapoomba hapa mnikumbuke,
When you are praying, remember me in your prayers.
msinisahau kwa maombi yenu.
Do not forget me in your prayers.
Mungu awabariki. Amen.
God bless you. Amen.
Amen. Ameomba na maombi, sio? Ya kwamba kwa maombi yako tumkumbuke. Ikiwa kanisani tumkumbuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru kwa ujumbe huo, kwa neema, na ni ya muhimu sana. Ukikosa neema, maisha yanakuwa ni magumu. So we thank God ya kwamba tumepokea hilo neno, tumeombewa, kwa hivyo tunaanza kutembea katika hiyo neema. Haleluya.